Haya, tugeukie dawati ya kona ya michezo, na hivi leo studioni si mwingine ni Sunday Shomari, yuko nami hapa kutuarifu yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Haya Sunday, una yapi leo uwanjani wako?
Asante sana Mary Mgawe, uwanja uko tayari kabisa, niko tayari kujuza yanayojiri kwenye kona ya michezo. Tunaanza na ligi ya Uingereza, Premier League, ambapo vijana wa Chelsea au the Blues ukipenda wanawakaribisha Manchester United katika pambano kubwa la ligi ya EPL kwenye uwanja wa Stamford Bridge siku ya Jumapili, katika mchezo kati ya pande mbili ambazo zimekuwa na bahati tofauti kabisa msimu huu. Kikosi chake Thomas Tuchel kimekuwa na msimu bora hadi sasa na kipo kileleni mwa Premier League baada ya kushinda mechi 9 kati ya 12 za kwanza za ligi hiyo, na ushindi mwingine hapa utaendeleza uongozi wao wa pointi 3 dhidi ya vinara wengine Manchester City. Manchester United watakuwa wakicheza mchezo wao wa kwanza wa ligi tangu wamtimue kocha Ole Gunnar Solskjaer baada ya Jumamosi iliyopita kuchapwa bao 4-1 na vijana wa Watford, huku Michael Carrick akichukua jukumu la kuinua kwa muda. Ikiwa mchezo huu watashinda, ni kiinua kigongo kikubwa kwa timu hiyo, kwa sababu anataka kuziba pengo kwenye nne bora ya ligi hiyo. Mashetani hao wekundu Man United wana matumaini ya kufikia makubaliano na Lokomotiv ya Moscow ili Ralf Rangnick aachiliwe kuwa meneja wa muda wa klabu hiyo kati ya saa 24 hadi 48 zijazo. Tuangalie. Timu zote mbili zilikuwa kwenye ligi za mechi ya mabingwa wa Ulaya Jumanne na zilifanikiwa kufuzu kwenye hatua ya mtoano ya shindano hilo wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Chelsea waliwapa kipigo kikali Juventus bao 4-0 nyumbani, huku mashetani wekundu Man United wakipata ushindi mzuri wa bao 2-0 dhidi ya Villarreal ya Spain. Mechi ya mwisho kati ya pande hizo mbili iliishia kwa sare ya 0-0 kwenye uwanja ule wa Stamford Bridge mwezi Februari. Matokeo hayo hayo pia yalipatikana katika mechi ya marudiano mapema msimu huu. Kazi itakuwepo kweli kweli. Naye meneja wa Liverpool Jurgen Klopp alikuwa makini kufafanua kile kilichotokea baada ya matumizi yake ya neno mashindano madogo alipokuwa akimaanisha michuano ya AFCON, akisema kwamba ilikuwa imetokana na kufadhaika kwake kwa njia ya utani na sio tusi kwa michuano hiyo. Klopp alimweleza mwandishi wa habari aliyekasirishwa na matamshi yake kwamba ilikuwa ni njia tu ya kuelezea kufadhaika kwake kwa kupoteza wachezaji muhimu katika hatua muhimu ya msimu wa ligi ya Uingereza. Klopp alikuwa akizungumza kwenye mkutano na mwandishi wa habari baada ya mechi ya ligi ya mabingwa baada ya timu ya Liverpool kupata ushindi wa 5 mfululizo katika mashindano hayo kwa ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Porto. Liverpool sasa wanatazamiwa kuwapoteza wachezaji Mo Salah, Naby Keita na Sadio Mane kwa ajili ya michuano hiyo ambayo itadumu kwa mwezi mmoja. Michuano hiyo itaanza Januari 9 hadi Februari 6 kwenye mtanangi mzito kweli kweli. Naye kwingineko, Emma Raducanu amechaguliwa kuwa mwanaspoti bora wa mwaka wa Sunday Times kufuatia ushindi wake wa kihistoria kwenye michuano ya US Open 2021. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 19 tu alijizolea umaarufu mkubwa duniani kote kwa ushindi wake wa kuvutia mwezi wa Septemba na kwa mchezaji aliyeingia kwa mara ya kwanza kwa michuano hiyo kushinda taji la Grand Slam na mwanamke wa kwanza wa Uingereza kushinda taji hilo tangu Virginia Wade ashinde mwaka 1977. Ilikuwa ni mara yake ya pili kucheza mtanange wa Grand Slam kufuatia kuingia kwake kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya Wimbledon ambapo alifika raundi ya 4 na kwa msichana mdogo kuliko wote wa Uingereza kutinga hatua ya 16 bora katika enzi ya michuano hiyo. Raducanu ambaye kwa sasa yupo katika nafasi ya 19 katika viwango vya ubora duniani vya WTA alishinda tuzo hiyo mbele ya wateule wengine wakiwamo Emily Campbell ambaye ananyanyua vitu vizito, Kate French anacheza pentathlon, Laura Kenny mwendesha baskeli, Lauren Price ambaye ni ndondi na Sarah Storey huyu pia ni mwendesha baskeli. Na katika ligi ya mpira wa kikapu hapa Marekani, NBA, nyota wa Brooklyn Nets Kevin Durant alisema inamaanisha kila kitu kwake baada ya kumpita mchezaji maarufu Allen Iverson katika nafasi ya 25 kwenye orodha ya wafungaji wa muda wote wa NBA, wakati Brooklyn iliposhinda Boston Celtics kwa jumla ya pointi 123 kwa 104 Jumatano usiku.
Durant ambaye ni mzaliwa wa hapa hapa jiji kuu la Washington DC alianza kumtazama Iverson wakati akiwa shuleni alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha karibu tu hapa Georgetown. Durant alisema kuwa alipokuwa akikua, hata wakati akicheza katika timu zake za utotoni, bado alikuwa akijaribu kuiga staili ya Iverson. Nyota wa zamani wa NBA Allen Iverson ni mmoja wa wafungaji mahiri kabisa zaidi ambao ligi hiyo imewahi kuona na kipenzi cha wachezaji wengine wa mpira wa kikapu. Kevin Durant anajiorodhesha miongoni mwa mashabiki wa Allen Iverson na alifunguka sana kuhusu hilo baada ya kumpita mchezaji huyo bora wa 76ers kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa NBA wakati wa ushindi wa Nets Jumatano dhidi ya Celtics. Durant na timu yake ya Nets watarejea uwanjani siku ya Jumamosi usiku wakiwa nyumbani dhidi ya timu ya Phoenix Suns kutoka kule Arizona. Basi kufikia hapo nakamilisha michezo, nirudi kwako Mary Mgawe.
Haya, muda naona unatupa mkono. Mashetani wekundu naona watanoga hivi sasa, maana wamepata kocha mpya.
Bila shaka mambo yatabadilika akiwa anakuja kocha mpya, tuone mengi.
Shukrani sana mtazamaji kuwa nasi katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Naitwa Mary Mgawe, tuonane wiki ijayo.